Duniani kuna mambo unakutana nayo. Duniani ni kama uwanja wa vita. Amen. Duniani ni kama uwanja wa mapambano. Yapo mengi tunapambana nayo, kwa sababu kuokoka sio kuondoka duniani. Unaokoka lakini bado unaishi duniani, na unapoishi duniani yako mambo unakutana nayo, na haya mambo hayajalishi wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ungekuwa mchungaji, yako mambo unakutana nayo. Hata ungekuwa askofu, yako mambo unakutana nayo. Hata ungekuwa una cheo, yako mambo unakutana nayo. Hata ungekuwa mwimbaji, yako mambo unakutana nayo. Hata ungekaa kimya, yako mambo utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Somo letu, kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka. Hebu rudia kwa sauti, sema kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Inawezekana kuinuka tena. Unajua, katika dunia nimesema tunapitia mambo mengi yanayoumiza nafsi zetu, yanafanya nafsi zetu ziiname. Amen. Yanafanya nafsi zetu ziiname, zinyong'onyee. Lakini ashukuriwe Mungu analileta neno lake kusema kuna kuinuka tena. Yule ambaye nafsi yake ilikuwa imeinama, nataka nikuletee neno linalosema kuna kuinuka tena, mtumishi wa Mungu. Wewe yawezekana upo ambaye ulitaka kukata tamaa. Yawezekana upo ambaye moyoni mwake umeona hakuna kuendelea. Nataka nikutie moyo ya kwamba kuna kuinuka tena kwa jina la Yesu, ya kwamba kuna kuinuka tena kwa jina la Yesu ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza wakakukatisha tamaa, lakini kuna kuinuka tena. Ndugu wanaweza wakakuvunja moyo, kuna kuinuka tena. Wapendwa wenzako wanaweza wakakuvunja moyo, kuna kuinuka tena. Rafiki zako wanaweza wakakuvunja moyo, kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazini kwako wanaweza kukuvunja moyo, lakini niko hapa kukwambia kwamba kuna kuinuka, kuna kuinuka tena. Maisha yanaweza kuwa ni sababu ya kukuvunja moyo, kuna kuinuka tena. Yote unayopitia yalikuwepo, wewe sio wa kwanza kupitia hayo unayopitia, yalikuwepo tangu mwanzo na yataendelea kuweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu anayetupa nguvu. Wakati hatuna nguvu anatupa nguvu. Wakati tumekata tamaa, Mungu anatuinua. Wakati tunaona haiwezekani, ndipo Mungu anapoanza pamoja na sisi. Wakati tunaona hapana njia, ndipo Mungu anasema njia ipo. Wakati tunaona kabisa tunafika mawazo yetu hayaoni mbele, ndipo Mungu anapoanza kusema mwanangu jipe moyo, mwanangu songa mbele, kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kazi ya Mungu haihitaji uwe unakata tamaa haraka, hahitaji uwe ni mtu wa kuvunjika moyo haraka. Hata kama ukipitia nyakati ngumu, wewe mwamini Mungu, kuna kuinuka tena. Hata kama leo wanakudharau, amini kuna kuinuka tena. Hata kama leo wanakupiga mawe, amini kuna kuinuka tena. Hata kama leo watu hawajaona faida yako, amini kuna kuinuka tena. Hata kama hutegemewi, mbingu zinakutegemea. Hata kama watu hawakutegemei, Mungu anakutegemea. Yawezekana hata balozi hakutegemei, yawezekana hata mwenyekiti wa kijiji hakujui, Mungu wa mbinguni anakujua. Yawezekana hata kwenye familia yenu wewe huna thamani yoyote, hauna msaada wowote, lakini mbingu zinathamini kuwepo kwako. Mungu anathamini kuwepo kwako. Ndio maana Mungu anakupenda mpaka leo bado unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema ukiona hujafa jua ipo kazi ya Mungu hujaifanya bado. Mwanadamu akishamaliza kazi aliyopewa na Mungu anaondoka duniani. Ukiona bado upo, jua bado Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka umtumikie. Na katika utumishi kuna mapambano, na katika utumishi kuna vikwazo, na katika utumishi kuna milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunapita Musa asizimie mtu yeyote, mtumishi wako nitakwenda kupigana na Goliati aliyemtukana Bwana pamoja na majeshi yake. Daudi alipojitoa akamwendea Goliati wakati Israeli imekata tamaa. Daudi anasema mtu yeyote asizimie, mtumishi wako niko tayari kwenda kupambana na huyo Goliati aliyemtukana Mungu wa Israeli pamoja na majeshi yake. Hasira ya Bwana ikawaka ndani ya Daudi, hasira ya Roho Mtakatifu ikawaka ndani ya Daudi. Akasema haiwezekani kabisa, haiwezekani mwanadamu aliyezaliwa kumtukana Mungu pamoja na majeshi yake, mimi nitakwenda. Hasira ya Bwana ikawaka ndani ya moyo wa Daudi. Daudi akamwendea Goliati, Daudi akamwendea Goliati, akakata kichwa cha Goliati, akainua juu kuashiria kwamba ukombozi katika Israeli umepatikana na yule aliyewatesa ameondolewa. Akainua kichwa juu kuashiria kwamba tumeshinda. Tusome kitabu cha Ayubu. Nimesema Ayubu 14 mstari wa 7 na wa 9.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake hufa kufa katika udongo.
Mti uliokatwa utachipuka tena. Amen.
Amen.
Mti uliokatwa utachipuka na machipukizi yake hayatakoma. Uliokatwa utachipuka tena. Ndio maana nimesema kuna kuinuka. Amen. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 9. Kipenda kujisomea unaweza kuanza sura ya 11 mstari sura yote. Inazungumza kwa habari ya mtu mmoja Lazaro aliyekuwa rafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazaro akafa, Lazaro akazikwa. Kama tunavyojua mtu akifa lazima azikwe. Lazaro akazikwa, na wakati Lazaro hajafa waliwatuma watu kwa Yesu, wakawaambia, kamwambia Yesu, rafiki yako Lazaro ni mgonjwa. Yesu aliposikia hakuenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika siku Lazaro amekufa, wakatuma watu kwa Yesu, wakasema kamwambie Lazaro amekufa. Yesu hakuenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba Lazaro hajafa, amelala. Lazaro hajafa, amelala. Ndipo Yesu badala ya kwenda kwa Lazaro anaendelea na habari ya Injili. Ikapata siku ile Lazaro amezikwa, na walipomzika Lazaro ndani ya kwenye kaburi la Lazaro akaweka jiwe kubwa. Kawaida makaburi ya Wayahudi hawafuniki na udongo, wanaweka jiwe kwa sababu yanachongwa kwenye mwamba. Wameweka jiwe, Lazaro amekufa, ambaye alikuwa amependwa na dada zao, alikuwa amependwa na Mariamu na dada zake. Dada zake Mariamu walilia sana, Lazaro kaka yao amekufa. Ndio maana walituma watu kwa Yesu.
Liondoe. Na kauli ya Yesu ndio kauli ya mwisho. Yesu akisema hakuna wa kupinga. Yesu akisema iwe na inakuwa. Yesu akisema sio, sio. Yesu akisema umepona, umepona. Yesu akisema umesamehewa dhambi zako, umesamehewa. Yesu akisema umekuwa mzima, uko mzima. Yesu akisema amesema, hanaga upinzani Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema binti umepona na umepona. Akisema umepona, umepona. Akisema umepona, umepona. Akasema liondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Biblia inasema Yesu akalia, akaangalia macho yake juu, sawa? Akaita Lazaro, njoo. Lazaro, Lazaro. Kilichotokea, wakashangaa Lazaro aliyekufa yapata siku ngapi? Aliyeoza. Wakashangaa Lazaro anachomoka, anatoka kaburini, yuko hai, yuko hai. Mshangilie Mungu, yuko hai Lazaro. Biblia inasema Yesu akasema, mfungueni sanda, muache aende zake. Lazaro aliyekufa siku ile, Yesu akasema njoo. Akainuka Lazaro, yuko mzima, yuko mzima. Kuna kuinuka tena. Mwambie mwenzako kuna kuinuka tena. Mwambie kuna kuinuka tena. Unajua ninaposema neno la Mungu watu wengine wajinga wajinga hawaelewi. Yaani unachosema anaonekana kabisa yule hakuna kuinuka kwake. Imani huwa ni nguvu. Imani huwa ni kitu kinachoumbika kwa nguvu ya ajabu.